Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baadu, tunarejea tena katika darsa zetu za buyutun la tadkhuluha almalaika, nyumba ambazo malaika hawaingii. Na moja katika hizi sababu za kukimbiza malaika majumbani mwetu ni katika nyumba ambazo zinazopata misiba, baitun yurfa'u fihi sautu naiha, na sautu naiha ni sauti ya maombolezi, maombolezi yanayotokezea wakati unapotokezea na msiba katika nyumba. Bila shaka makelele kama haya na kupiga kelele na watu kuchana nguo zao na kujipiga makofi usoni, haya katika mambo ya jahilia yamenukuliwa sana kwamba hili ni jambo ambalo ni tabia za Makureshi walikuwa wakifanya hivi na watu wengineo wa zamani. Umekuja Uislamu umepinga yote haya, kwa sababu mambo haya ya makelele ya kuomboleza, makelele haya na kujipiga makofi usoni, washaqi jaib, kuchana maguo, mifuko, nguo za mtu, vitambaa. Na hii inaonyesha kama kwamba mtu anaataridh, anapinga amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka jambo hili mna hasara kubwa kwa watu wenye kufanya mambo haya, kwa sababu inakimbiza malaika, inaondosha rehma katika nyumba na baraka inapungua. Na hii dalili ya kuonyesha kama kwamba mtu hajalipenda jambo aliloamua Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadharisha na al-i'tirad an amri llah, kupinga au kukataa au kutoa neno lolote ila yote ile katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshapitisha hukumu yake, kwa namna yote ile ya kuonesha unyonge na maonevu, kama umeonewa kwamba Mwenyezi Mungu kamefanya labda si haki, astaghfirullah wal iyadhu billah min dhalika. Hizi ni picha za vitendo vinavyofanyika katika misiba vyenye kukatazwa na dini, inakatazwa sana. Kweli watu wanapenda watu wao sana, lakini isije kwao ndo sababu ya kukupeleka motoni. Na kama aya hizi zilizotaja, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini jikingeni sana nafsi zenu na ahli zenu kutokana na moto. Huenda ikawa hizo ndo sababu ahli zenu ikawa ndo sababu mmesema maneno ambayo yanakwenda kinyume na subra aliyohimiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bali kama kuona kwamba umeonewa, na haya yanaweza kumpeleka mtu pabaya. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Tuwahimize zaidi watu wetu kuwa na subra na kwamba turidhike na ile aliyokadiria Mwenyezi Mungu na aliyopitisha hukumu yake kwa kila jambo. Hivi ndivyo inavyotakikana Waislamu wawe. Na hadithi nyingi inaelezea habari ya kukatazwa kwa maombolezi hayo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema, innal malaika la tusalli ala naiha, hakika malaika hawamwombei dua kabisa hao wenye kuingiwa kupandwa na shetani na kukaa kupiga makelele na mambo kama haya. Anaiha anaitwa naiha, yule mwenye kufanya maombolezo. Anasema ni kitendo hichi, mwenye kufanya kitendo hichi basi amefanya vitendo vya kijahili, min af'ali aljahiliya ya kabla Uislamu, unataka kurejesha ujahilia tena. Na mtu mwenye kufanya hivi tutradu min rahmatillah, anafukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, wala si vitendo min af'al ahli alislam abadan.
Mtume sallallahu alaihi wasallam yatabarra minha, anasema mimi simo na watu hawa wenye kufanya hivi, hawa si watu wangu. Kwa hivyo yatosha kwamba mtu anakosa kuwa na malaika wa rehma katika nyumba yao, katika nyumba yake pindipo akifanya vitendo kama hivi. Na vitendo kama hivi vimenukuliwa karne baada ya karne, na mpaka sasa watu katika majumba, katika jamii za Kiislamu panapotokezea na msiba, ziko hizi adati mbaya kabisa, ada ambazo si za Kiislamu zinatendeka mpaka leo, na nyingi nyingi. Haya makelele tunasikia na kuleta uovu baada ya watu kwa Waislamu ni jambo la kusikitisha sana, na lazima tujipambe kwa mapambo ya dini inavyotufundisha. Imefika sasa wakati wa mtu kujiepusha na mambo kama haya, na wengi wanakuwa katika wai, katika kufahamu sasa wanayaacha, lakini bado yanatendeka mambo haya. Naam, mtu asione kwamba kumetokezea msiba kwake kama kwamba ameangushiwa na ameletwa unyonge na Mwenyezi Mungu, na bali aseme kwamba jambo hili linategemea thawabu kwa Mwenyezi Mungu inshallah. As-sabr ndiyo dawa yake, wala kufata mambo ya kijinga ya kijahili. Mtu awe na subra, akisubiri katika jambo lolote linalowafika, basi hapo ndio umetekeleza yale ambayo wenye kuwatekeleza wenye sifa za imani hasa. Kila kitu Mwenyezi Mungu hukadiria. Linapotokezea jambo sisi tupokee kwa kusema alhamdulillah ala kulli hal. Asabr kama wanaosema min al-iman, ni sehemu ya imani kubwa sana. Subra itakufanya wewe ustahimili mambo mengi sana kama utailea subra katika nafsi yako, kwa sababu wanasema asabr min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad. Subra ni cheo cha kichwa katika kiwiliwili. Subhanallah, kwa umuhimu. Na mwenye subra ataona kwamba hatoki nje ya mipaka ya dini ya Kiislamu. Na kama baadhi nusus, baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilielezea kwamba mtu ananyimwa, yule mwenye kupiga makelele na kuomboleza katika misiba na katika vifo, hunyimwa kheri nyingi sana, hunyimwa sala za malaika, bimaana rehma na dua zao wanazoziomba za maghfira kwa watu hawa. Na hivi inaonyesha kwamba mtu huyu hata hufukuzwa, huwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. An Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tusalli almalaikatu ala naihatin wala murinna. Anasema la tusalli almalaika, malaika hawasali, hawamsalii, hawamwombei dua za rehma na baraka wale watu ambao wenye kupiga makelele katika misiba yao na wenye kutoa sauti mbalimbali katika misiba. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, annaiha, yule mwanamke mwenye kupiga piga makelele kama haya ya kuomboleza, idha lam tatub, ikiwa hatotubu, kabla mautiha, kabla kufa kwake, tuqamu yawma alqiyama, tusimamishwa siku ya Kiyama, alaiha sirbalu min qatiran wa dir'in min jurb, hivyo vivazi vyake maguo yanovalishwa kutokana na lami yenye kuungua huko. Hebu fikiria lami, qatiran ni lami inaungua, na mavazi yake yote yanovalishwa ya moto, yenye kushika moto. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema Ibn Umar radhiallahu anhuma qala Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tutba janaza maaha rafa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jeneza lisifuatiwe na watu ambao wenye kupiga kelele na kuombeleza nyuma, ikawa wanafuata na huko wanapiga kelele na kulia na kusikitika. Naam, isifanywe hivyo. Halafu akasema katika hadithi nyingine, anasema laana Allahu al-khamisha wajhaha washaqatu jaybaha wadaiyat bilwaili wathubur. Mwenyezi Mungu anamlani wenye kupiga makofi nyusoni mwao na wenye kuchana nguo zao na wenye kupiga kelele ole ole wetu walwail wathubur. Maneno kama haya, yani kama kwamba majuto na maonevu, wanahisi kwamba Mwenyezi Mungu anaonea, astaghfirullah, kitu kama hivi. Yani wakati wa ujahili ulikuwa ndio sana akitendeka haya. Na pia hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ithnatani fi nnas huma bihim kufr, ithnatani minan nas huma bihim kufr, aina mbili za watu katika vitendo vyao ndani yake mna ukafiri ndani yake. La kwanza at-ta'n sab, kukaa kumnyonyoa mtu katika nasabu yake na asili yake na kusema maneno si mazuri na kumwonea na kuona kama kwamba huyu mtu kabila lao ni watu wa chini, watu nini, kudharau, na ilhali dini imekuja kuwasawazisha watu wote. Hili moja ni neno kufr, na la pili waniyaha ala almayit, na kuombeleza kwa mtu aliyekufa. Mambo haya ithnatani fi nnasi huma bihim kufr, katika mambo haya mawili yakiwa yanatendwa na watu, basi ndani yake mna ukafiri ndani yake. Moja, kutukana watu au kudharau kabila za watu, kuwanyonyoa asili yao na kuwaelezea maneno si mazuri. Na kisa kilichotokezea muhimu sana, lazima kielezwe hapa. Hii at-ta'nu fi nasab, kumtukania mtu asili yake na kabila lake na rangi yake, na kama ilivyokuja katika hadithi ya kisa cha kinachojulikana, masahaba wawili hawa kulikuwa na maneno baina yao, sahabiyun Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu na sahaba mkubwa wa pili Abu Dharr al-Ghifari. Kisa hichi kinaitwa aqwa i'tidhar fi tarikh, aqwa i'tidhar fi tarikh ni i'tidhari, kuomba udhu, yani kumwomba mtu msamaha kuliko kwa hali ya juu katika tarikh. Jambo hili halijatokezea kama hili, na hii bila shaka wakati wanazungumza mambo ya kivita, Abu Dharr al-Ghifari akitoa rai yake na watu wanatoa rai zao, akatoa rai wengi hawajaikubali rai yake. Ilivyokuwa hajaikubali rai yake, lakini aliyesema hasa kwa uwazi kabisa kwamba hajaipenda rai yake alikuwa ni Bilal ibn Rabah, kwa kuipinga kabisa rai yake hii. Kikao wanazungumza mambo ya vita, wanazungumza mambo kadha kadha, na kila mmoja anatoa fikra zake na rai. Mtu umetoa rai, imekubalika, haijakubalika. Watoto wamekuja uso, hawajaonyesha kama kwamba hawajaipenda, lakini ndiye Abu Bilali ndiye alitoa kauli yake kumwambia kwamba la, hivyo sivyo, ni kinyume na principles za kidini. Hapo tena Abu Dharr al-Ghifari, kauli hii haitoki ila kwamba mtu imo bado katika nafsi yake. Hata wewe nobe wewe nawe, kauli hii haimtoki mtu unayemwekea heshima na ihtiram abadan kabisa.
Ikitoka kauli mdomoni, basi ujue fikra zako ulizokuwa nazo umezitoa katika mdomo wako. Basi tazama mambo haya yalivyotokezea. Hata anta ya ibni sauda tukhtiuni, hata anta ya ibni sauda tukhtiuni, hata wewe mtoto wa mwanamke Mwafrika mweusi unanitoa makosa mimi, unanitoa makosa mimi. Kibr, ibni sauda, mtoto wa mama Kiafrika mwanamke, kosa kubwa. Dini inakuja, inna akramakum inda Allahi atqakum, mwenye heshima kwa Mwenyezi Mungu yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, bas inna akramakum inda Allahi atqakum. Nimekuumbeni kama wanaume na wanawake, nimekuumbeni katika mataifa na makabila yote kwa ajili ya kujuana tu basi, lakini sio kwamba huyu ni bora kuliko huyu. Aliyekuwa bora kwangu mimi na mizani yangu mimi ya kupimia ubora, takwa haimiliki binadamu yote. Kwa hivyo msikae mkajiona nyie bora na hali nyie pengine aqal akhas ya watu. Hata wewe mwana wa mwanamke mweusi tukhtiuni, unanikosa. Bila shaka alighadhibika sana na Saidina Bilal kwa adhabu kubwa sana. Pale pale kaondoka katika kikao mbio akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwelezea, ikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Abu Dharr, anasema ya Abu Dharr, a'ayyartahu bi ummihi, a'ayyartahu bi ummihi, umemtukania kwa kumtisha aibu kwa mamake. A'ayyartahu bi ummihi, kwa mamake. Innaka mru'un fika jahiliya, innaka mru'un fika jahiliya, hakika wewe ni mtu ambaye ndani ya nafsi yako iko ujahili bado, ndani ya nafsi yako kuna ujahili. Hebu fikiri kauli kama hii, kauli munasib kabisa na kitendo kilichotokezea. Innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye ndani ya nafsi yako ujahili upo wa kujinasi, kujiona kwa nasab. Bila shaka hajaweza kustahimili Abu Dharr. Kwanza anamwambia ya Rasulullah, anasema Abu Dharr Ghifari, istaghfirli ya Rasulullah, istaghfirli, niombe maghfira kwa Mola wangu, istaghfirli. Ikisha akatoka msikitini na huku analia kama mtoto mdogo. Huyu Abu Dharr Ghifari sahabiyun jalil, katika masahaba wakubwa. Na wanapokosa masahaba wakajisahihisha, sisi ndio tunapata kujua mambo mengi sana tunaojifunza. Masahaba waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakifanya makosa haya na wakarudi kwa Mola wao wakaomba maghfira wakatubu, maanake darsa kubwa sana kwa sisi tunakuja baadaye sana. Ya Rasulullah astaghfirli. Ikisha akatoka msikitini mbio, anakimbilia wapi? Anakwenda kwa Bilal. Alipofika kwa Bilal akajitupa chini kwenye mchanga, akaweka shavu lake kwenye mchanga, na huko anamwambia Bilali, wallahi ya Bilal, la arfa'u khaddi ala turab hatta tata'ahu birijlik. Anasema nini? Anamwambia Bilal, wallahi, kwa kiapo ya Bilal, ninakwambia wewe Bilal, la arfa'u khaddi, sinui shavu langu kwenye mchanga, ani turab hatta tata'ahu birijlika, mpaka unikanyage shavu langu kwa mguu wako, kwa mguu wako ukanyage, unidhalilishe kama nilivyokudhalilisha wewe. Anta alkarim, anta alkarim wa ana almuhan, wewe ndio mkarimu na mwenye heshima, na mimi ndio nilodhalilika katika ihana. Weka mguu wako kwenye shavu langu ili uwe wewe ndio mtukufu.
Wewe uliokirimiwa na Mwenyezi Mungu, wewe uliokuwa bora, na mimi ndio dhalil. Anta alkarimu ana almuhan. Faakhadha Bilal yabki, Bilal akakaa analia. Wakasogea kwake, wakakumbatiana na kuonesha mapenzi baina yao. Kila mmoja akatoka machozi pale kwa wingi, kaambia, mie sio wa kuweka mguu wangu katika shavu lako, sio mimi wa kuweka mguu wangu katika shavu lako. Wallahi la ata'u wajhan sajada lillahi sajdatan wahida, wallahi siweki mguu wangu kwenye uso ambao umemsujudia Mola sijida moja. Sikwambii wewe unasali kila siku. Kisha wakainuka pamoja wakilia na huku kukumbatiana na furaha. Hii aqwa maadhira katika tarikhi. Kitendo hichi kinatufundisha mambo mengi sana, kwa sababu unapomtukania mtu kabila lake au asili yake, nasabi yake, ni katika ujahili, katika kufur. Mambo haya mawili haya, at'anu fi nasab wa niyaha, kupiga kelele katika vifo na misiba, ni mambo ambayo yanatia kufur ndani ya nyoyo za watu. Kadhalika hadithi inayotilia nguvu hayo tunasema, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa minna man daraba alkhudud wa shaqqa aljuyub wa da'a bida'wa aljahiliya. Laysa minna, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayumo katika sisi kabisa, si katika miongoni wetu, katika wetu sisi. Laisa minna, hayumo pamoja na sisi. Man daraba alkhudud, mwenye kupiga makofi mashavu yao, nyuso zao, washaqa aljuyub, akachana chana nguo zao katika misiba Wadaa bidawa aljahiliya, akakaa naomba yale maneno walikuwa akiyasema kwa ujahili, hii katika misiba. Dawa ya yote haya yanayomfika mtu kama haya ni kujifunza subra, na ndio kwa maana ikawa subra ina thawabu nyingi sana. Subra ya kustahamili mambo. Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wanapewa wanalipwa wenye kusubiri malipo yao yasiokuwa na hisabu kwa wingi wake. Allahumma ja'alna min as-sabirin, Allahumma ja'alna min as-sabirin, Allahumma ja'alni wa iyyakum min as-sabirin fi al-ba'sa wad-dharra, shakirin 'ala an-nu'ama, wenye kushukuru neema zake, wenye kuridhia qadha ya Mwenyezi Mungu anayopitisha, hukumu anayopitisha na qadar aliyopitisha Mwenyezi Mungu, hilwuhu wa murruhu, ikiwa helwa nzuri, ikiwa tamu, ikiwa yanokufika ni machungu, khairuhu wa sharruhu, ikiwa ya khairi, ikiwa ya shari. As-sabru alaykum bis-sabr, Allahumma ij'alna min as-sabirin. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.